Mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba Queens dhidi ya Amani Queens na hatimaye Simba Queens wafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Alikuwepo meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutokea Simba, semaji la CAF Ahmed Ally, akiushuhudia mchezo huo. Tutazungumza naye kuhusiana na mchezo huo, lakini matarajio yao sasa ya ubingwa kama Simba Queens, lakini pia na upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, kesho wana mchezo dhidi ya Tabora United. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Semaji, mambo vipi?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Kwema. Mmeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya Queens, lakini pia ushindi wa leo bao 2 swafi kwa 0?
Tunazidi kufurahi na Queens wanazidi kutupa raha na Queens wanazidi kukaribia kama si kusogelea ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Leo tulikuwa na mchezo mgumu dhidi ya Amani Queens ya Kigoma na tulifahamu mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa ubora tuliokuwa nao, juhudi walizokuwa nazo Queens, na hatimaye tukaweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ushindi wa leo una maana kubwa sana kwa sababu tunazidi kuikaribia ndoto yetu ya kutoa ubingwa msimu huu, ama tunazidi kuyasogelea malengo yetu ambayo tulijiwekea msimu huu. Kwa sasa tumesaliwa na mechi takriban 4 pekee, ambapo tukishinda 2 kati ya hizo 4, maana yake rasmi mnyama anakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya wanawake. Mechi inayokuja dhidi ya Bunda Queens hapa hapa tarehe 9 itakuwa, tukishinda mchezo huo, mchezo unaofuata utakuwa ni Mwanza. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kutangazia ubingwa katika mkoa wa Mwanza. Kwa sisi kama Simba tayari tumeshaanza maandalizi ya kupokea ubingwa. Tukiangalia timu yetu na wapinzani wetu, hatuoni yoyote wa kwenda kutuzuia huko mbele. Na ubora tuliokuwa nao, maandalizi tunayoyafanya, hakuna yeyote anayeweza kutuzuia Simba msimu huu zaidi ya kutoa ubingwa kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wana Simba wa Mwanza wajiandae. Mechi ya tarehe 12 kama sikosei itakuwa ni mechi ya kutangazia ubingwa, na baada hapo tarejea Dar es Salaam kwa ajili ya mechi moja ya mwisho ya kusherehekea ubingwa. Tunawapongeza Queens, wamecheza hii inakwenda mechi takriban ya 13 pasina kupoteza hata mchezo mmoja, yani unbeaten. Zingatia hilo. Tangu msimu huu tumeanza hatujapoteza hata mchezo mmoja zaidi ya kupata sare tu pale Bunda mkoani Mara. Kwa hiyo tumekuwa na timu bora sana msimu huu, tumekuwa na wachezaji wazuri sana msimu huu, na tumekuwa kwenye kiwango chetu cha ubora cha kuweza kufanya vizuri msimu huu.
Semaji, kesho mna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tabora United. Mnakwenda kuzitetea tena alama tatu nyingine kwenye uwanja wa nyumbani. Tuambie maandalizi ya kikosi kwa ujumla, lakini mchezo huo mnauchukulia kwa namna gani mkihitaji nafasi?
Maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wale ambao walikuwa kwenye hali za majeraha na wenyewe tayari wameshaanza kurejea mdogo mdogo kwa ajili ya mechi hiyo. Mechi yetu dhidi ya Tabora United ni mechi ngumu. Tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye hali yake iko dhaifu, hali anapigania maisha yake kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu ujao. Kwa hiyo mechi inakuwa ni ngumu. Ukicheza na watu kama hao waliofyatuka, mechi inakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo lazima uende ukapambane nao ili kuweza kuchukua alama tatu. Na sisi Simba Sports hatuja bado timiza malengo yetu ambayo tumejiwekea, na tunapambana hapa kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi vizuri, na tunaamini tutakwenda kumaliza ligi vizuri. Inawezekana isiwe kwa 100%, lakini walau kwa 80% ama 90% tukamaliza ligi vizuri na kuwaacha wanasimba wakiwa na tabasamu wakisubiri mabadiliko makubwa kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri dhidi ya Tabora, na tunaamini kama tuliweza kushinda nyumbani kwao kwenye uwanja mgumu tukamgonga bao 4 safi, hata hivyo hivyo hapa Azam Complex tunao uwezo kwenda kumfanya vibaya na kuchukua alama tatu insha Allah.
Vipi kuhusiana na Kibu Dennis pamoja na Shomari Kapombe ambao ulizungumza baada ya mchezo uliopita kumalizika kwamba walikuwa na majeraha?
Shomari Kapombe bado lakini kwa upande wa Kibu Dennis ameanza mazoezi mepesi mepesi kidogo. Sina hakika kama atakuwa sehemu ya mchezo ama la, lakini sehemu kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha ama walikuwa na majeruhi tayari wameanza kurejea mdogo mdogo kikosi.
Unakiri matokeo ya mchezo uliopita yameboost na kuongeza morali kwenye kikosi?
Yeah, obviously ukipata matokeo ya ushindi una boost morali ya timu yako, una boost wachezaji wako, una boost hata mashabiki wako. Kwa hiyo uliona mchezo uliopita attendance ilikuwa ndogo sana, lakini imani yangu ni kwamba baada ya ushindi wa mechi ya juzi imani itaongezeka kwa mashabiki na wachezaji wanapata ile confidence kuhakikisha kwamba wanaendelea kuipigania Simba.
Sawa, semaji, mkiwa mnazitamani nafasi za juu ambazo ni ya pili na ya kwanza, mnajisikiaje mkiona ambao wamewazidi bado wanaendelea kushinda mechi zao?
Na sisi tunaendelea kushinda mechi zetu. Hapa tulikofika tuangaliane usoni. Hapa tulikofika hivi sasa kila mtu anacheza mechi zake na kushinda mechi zake. Na sisi tumejikita zaidi kwenye eneo hilo la kucheza na kushinda mechi zetu. Baada ya msimu kumalizika tutaangalia tumeambulia kitu gani.
Mwagala amekanyagia sana, anasema unapumulia mashine sasa hivi.
Nani?
Christina Mwagala
Itakuwa jaangalia msimamo.
anasema kwamba kesho hamuwateremshi na wao au hamuwadidimizi chini, wamewapania.
Kwanza sisi ni maexpert wa kushusha timu daraja. Polisi Tanzania tulimfanyia umafia hapa. Nane Mruvu Shooting tulimfanyia umafia hapa. Juzi tumemzika Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hata Tabora vile vile wanasema kilichomkuta kanga na kuku kitamkuta hicho hicho. Lakini what's so important ni kwamba sisi tunataka kushinda mechi yetu na tutashinda insha Allah.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba nichukue nafasi hii kuwaita katika mchezo wetu wa kesho tarehe 6 dhidi ya Tabora. Kumekuwa na mahudhurio madogo sana ya mashabiki uwanjani, na ni kwa sababu watu wamekata tamaa, watu hawafurahishwi na kile ambacho kinaendelea, na hii ndio Simba yetu, inabaki kuwa ni Simba yetu, hatuna namna nyingine yoyote. Labda kama unachagua kuwa mamluki ukawa timu nyingine hivi sasa, lakini kiuhalisia ni kwamba hii inabaki kuwa ni Simba yetu. Ikifanya vizuri ni Simba yetu, ikifanya vibaya ni Simba yetu. Na kwenye nyakati kama hizi ambapo timu inapitia nyakati ngumu, ndizo nyakati ambazo mashabiki tunapaswa kushikamana zaidi na tunapaswa kuonesha mshikamano zaidi. Tusiwe mashabiki wa Simba ambao tumechagua upande kwamba sisi tunataka Simba ishinde tu. Simba ikishinda ndio inakuwa Simba yetu, tunakwenda uwanjani na kufurahia vitu vyake. Simba ikianza kupotea tunaiacha, inakuwa ni Simba ya watu wengine. Kwa hiyo mimi niseme hii ni Simba yetu. Tuendelee kuipigania Simba yetu, tuendelee kuipambania Simba yetu. Hatuna wa kumwachia hii Simba yetu. Matokeo yote yanayopatikana yanabaki kuwa ni matokeo yetu sisi wana Simba, na haya hayawezi kuwa maisha ya kudumu ya Simba Sports Club. Hizi ni nyakati tu ambazo zinapita, lakini baadaye tunakaa sawa sawa, tunaanza kufurahi kwa pamoja. Kwa mimi ni waombe wana Simba, kila mmoja alishuhudia mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Mtibwa, ile haiwezi kuwa hali ya mashabiki wa Simba. Yani Simba Sports Club haiwezi kucheza kwa idadi ndogo ya mashabiki namna ile, hata tungekuwa tuna matokeo mabaya kiasi gani. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi mashabiki wa Simba, kila mmoja ajipige moyo konde, aseme wacha nikaipambanie Simba yangu, wacha nikaione, na wenye moyo migumu ndo wana Simba, wacha nikaione Simba yangu, wacha nikaipe support Simba yangu.
Mioyo migumu.
Hatujafanya ile vibaya sana ya mtu kusema hataki hata kuiona, yani labda tuko nafasi ya 15 maybe ya 14, ndio mtu anasema haiwezi kuwa Simba, wacha niwaachie wenyewe. Kwa nafasi tuliokuwepo, of course inaweza isikuridhishe, lakini sio mbaya kwa kiwango hicho. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kusimama na Simba yetu. Kwa hiyo wana Simba, kesho tukutane hapa Azam Complex. Mechi yetu ni saa 12:15. Tumeshamaliza pilika pilika za kazi, twende tuje tumuone mnyama wetu.
Ahmed, kwa kumalizia, tunaelekea mwisho wa msimu huu na zipo baadhi ya timu ambazo zimekwisha anza kutangaza.
Abue.
Twende Abu. Nitie Lucy.
Sawa.
Twende swali.
Lucy.
Zio baadhi ya timu ambazo zimekwisha anza kutangaza orodha za wachezaji wapya.
Njoo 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 Lucy.
Lakini pia kuna timu ambazo zimeshaanza kutangaza hali ya hatari. Kwa upande wa mnyama, unahakikisha kwamba kutakuwa kuna maboresho makubwa yanayokuja?
Hongera sana.
Asante.
Unafanya vizuri.
Asante.
Kipa bora wa ligi kuu ya wanawake msimu huu. Anatari.
Anajua.
Anadaka vibaya mno, anadaka vibaya vibaya.
Huyu tumuite mdaka nini?
Achana mdaka nini? Huyo ana hatari.
Kuna mdaka mishale.
Huyu tangu duru ya pili tumeanza tumefunga goli moja tu. Na nyuma mwiko. Na lenyewe la hivyo hivyo tu.
Ala la dada Kaeda.
La hivyo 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 tu. Lakini Ruth amekuwa Caro amekuwa na kiwango cha hali ya juu mno msimu huu. Amekuwa na performance isiyomithilika. Amekuwa na ubora wa hali ya juu mno. Anadaka mpaka anadaka tena. Juu anasafiri, chini anakwenda.
Daka mpaka mvua huyo.
Huyu ni mpaka kimbunga Hidaya.
Karo umedaka kimuga Hidaya eti.
Caro sio mtu wa kawaida.
Ndiyo sana.
Yaani Caro sio kipa wa kawaida ambao wewe umewahi kuwaona. Yes, Simba Queens tuko naye muda mrefu, lakini msimu huu ndio amepata nafasi ya kuonesha makucha yake na ameifikisha Simba hapa. Kwanza alitupa ubingwa wa ngao ya hisani, kama unakumbuka vizuri, aliokoa michomo ya penati vibaya vibaya, tukapata ubingwa. Caro huyu, Caro tulianza ligi tukawa tunakwenda aturuhusu ruhusu mabao hapo mpaka hapa tulikofika. Tunakwenda kuchukua ubingwa kwa mikono salama ya Caroline.
Na Karo ni mwalimu waga anaelekeza, yani maelekezo mengi sana.
Sio mwalimu anapiga kelele
Karo ana hatari.
Kipa lazima uwe na command, na huyu ni kipa aliyekamilika. Nyie msikiagi yani mfano
Tunasikia akiwa anamuita Aisha kule mbele.
Diana mfano Caro, asante sana, kazi nzuri mdogo.
Na leo kamtuma Ngoi akafunge beki lake.
Enda kafunga. Mambo tuko safi kabisa. Kwa hiyo tunachukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake msimu huu inshallah kwa mikono salama ya Caroline.
Una baya. Una hatari.
Anajua. Haya, kapumzike mama.
Sawa, tumalizie
Swali lilikuwa ni maboresho, wanasimba wategemea maboresho makubwa kama ambavyo baadhi ya timu zimekwisha anza kutangaza hivi sasa.
kwenye kikosi.
Maana kuna timu zishafanya usajili, lakini kuna ambazo zinafanya zile rumors kwamba tunamchukua yule, tunamchukua yule. Vipi kwa Simba?
Rumors huwa haitolewi na klabu. Rumors zinatolewa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na waandishi na watu wengine ambao ni expert kwenye rumors. Sidhani kama kuna klabu ambayo inaweza ikaeneza rumors. Ninachoweza kuwaambia wanasimba hivi sasa ni kwamba tushirikiane, tumalize ligi salama na tuweze kumaintain ama kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Baada ya hapo tutakwenda kukaa chini sisi kama viongozi wa Simba Sports Club na kuangalia wapi turekebishe, wapi tuboreshe. Lakini kwa kuwa timu yetu haijafanya vizuri, maana yake tuna wajibu wa kufanya maboresho makubwa ili tuwe na msimu mzuri. Kama jahazi lina yumba yumba, una option mbili. Ya kwanza ni kupunguza mizigo kwenye jahazi ili ikae sawa, ama ugonge rivers, urudi baharini, urudi pwani, ujipange upya. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club yapo mambo ambayo tutafanya kwa ajili ya kuboresha timu yetu, kwa ajili ya kuweka sawa sawa timu yetu, na baada ya hapo bana Manchester, hebu nitie Caroline hapa. Nitie nani?
Corazon.
Corazon.
Corazon naye mtu
Yule Corazon ana hatari.
ana balaa asemaje?
Ana hatari. Mimi
Mashabiki walikuwa wanasema yule namba 10 yule. Yaani ingekuwa kuna uwezekano angeenda senior Aisha.
hapana. Kwa hiyo maboresho makubwa tutafanya, lakini niwaambie wana Simba kwanza wasipanic. Wasipanic kwa maana ya kwamba wanatakiwa kurelax. Sisi kama uongozi wenye dhamana tunafahamu kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kwa hivi sasa Wasiingie kwenye taharuki, wasiingie kwenye panic kubwa ya kusema kwamba sasa nani si nani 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 vitu kama hivyo. Tutulie, ligi ikimalizika tutafanya hayo marekebisho. Tutakao wachana nao tutawatangazia kwa wema, tutakao ondoka nao kwenye jahazi letu tutawaambia, watakao kuja tutawaambia. Lakini ninachoahidi ni kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ili kurevive, kuifufua upya Simba Sports Club tuweze kurejea katika makali yetu.
Tumemaliza semaji.
Umechoka au? Au maswali yameisha?
Tunamsubiri Corazon. Tunamsubiri Corazon. Au bado kumbe mashine bado ina charge.
Oyo! Ahmed vipi?
Semaji kimbunga akija kupitia.
Hapana.
Kimbunga Hidaya kimepita na mahusiano ya watu. Kwako akijafika upo salama.
Hapana, namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Mashine ya kuongea haijapitiwa.
Iko sawa sawa.
Imejaa.